Hatimaye basi tunazidi kusonga mbele, karibisha sambamba zaidi ndugu yangu mpendwa katika sehemu ya 36 katika Moto Bati, picha bomba kabisa ambayo inaitwa Baba Yangu ni Shujaa. Yes, my father is hero. Ikiwa inazidi kuletwa kwa maneno ya Kiswahili na yule yule chaguo lako DJ Shizzoh the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy. Nikiwa basi na nguruma kutoka Next Level Burudani pasipo shida wala hiana. Basi nipigie namba ya simu 0752 67 14 67 ama 0677 85 05 35 kwa ajili basi ya ushauri wa kazi. Kama unahitaji basi tuweze kurusha matangazo katika filamu hizi, basi usiwe na wasiwasi kabisa, tangaza biashara zako na DJ Shizzoh kwa namba ya simu hii hapo. Bila shaka kabisa, nadhani movie zetu zinapenya mbali sana, kwa hiyo unaweza ukajikuta unakuza jina katika biashara yako bila wasiwasi wowote. Sina la ziada na hii sasa ni 36.
他的不是中国的政。
Tulipoishia ndipo tunapozidi kusonga mbele. Wakati wa Domongo alizidi kumshawishi bwana mdogo ili kusudi kukubaliana na wafanye kazi pamoja na Shintao. Makamanda ambao wasioelewana kabisa, pamoja na kwamba kila moja ana safu yake ya jeshi lake tofauti kabisa.
要低我们的天使计划和山战服务。
很好，东条将军果然英明。
Lakini anachokizungumza kijana Shenshei au Obango, yeye anasema anajiamini vilivyo na jopo lake, japo la watu wachache, lakini watu ambao wana uelewa mzuri na wana uwezo wa kupambana vizuri.
所以你要决。
Kwa hiyo yeye ndiye atakayeweza kulifanya hilo jukumu na hatashindwa. Asubuhi kulipambazuka moja kwa moja katika ngome kubwa kabisa, geti kuu ambalo linatumika kwa Wachina. Yes, kwa siku ile ilikuwa ni bonge operation, unaambiwa kwamba katika gate kuu hakuna mtu yote wa kupita. Sasa wakati huo kumbuka mzee mkubwa Simi Sao akiongozana yule bwana mdogo Kongo, sambamba kabisa yule kamanda ambaye wanamuita
统统不许进城，回去。
Solai, walikuwa wanahitaji kuvuka hapa kurudi kule ambako walitoka usiku.
讨口饭吃。
Sasa jamaa
再不走就开枪了！你不讲，
akajikuta wazee wanasanda, anasema hakuna yote wa kuweza kupita hapa mpaka tuweze kupata vitambulisho vyenu.
你们的
Eti wewe unatoka wapi na unaishi wapi?
饭的干活，
Natikisa tu kichwa. Anasema hamna lolote tunaweza kuelewa. Hamna eh?
你
Sasa kamateni hao wote muwapeleke sehemu ambako itakayokuwa ni sehemu ya mateso.
一城大日本皇军，
Kwa maana anaonekana mtu ambaye kidogo tabia yake itakuwa sio poa. Sadogo akadakia gongo. Anasema mpuuzi mmoja. Unamwambiaje maneno mabaya hivyo mjomba wangu?
走。
Waleteni huku wote. Sasa haijulikani wapi ambako wanapelekwa. Sasa kumbuka kijana ambaye wanamuita Simisawa au Kongwe yuko na ile chata hatari, yule bwana mdogo Solai, baba hafai. Hey. Kundi la watu kadhaa likachukuliwa, haijulikani wapi ambako wanapelekwa. Sasa dogo ambaye ni Kongo akawa anauliza eti kaka tunapelekwa wapi? Jamaa anamwambia vunga. Gafa. Simisawa akasema isemi nataka kujiharishia eti. Tumbo linanisokota na kwenda kuala.
哎呦，
Jamani munisaidie. Ai, jana nimekula makanda yalikuwa yamechacha.
不信，我憋不住了。
Mpuzi mkubwa. Jamani nisaidieni, toilet iko wapi eti? Tachafua kwa wakubwa. Anaenda kule. Haya akazoa mzee. Akambebesha akamweka chini ulinzi moja kati ya kiongozi mkuu katika wapuzi. Akasema sikizeni, mtafuata atakacho kusema.
小猪帝国，
Kwa mwisho aweke bunduki chini.
把人放了，
Jamaa haelewi.
不做你的指挥，人都疯了。
Jamani wekeni silaha chini. Mtakufa eti.
快跑，快跑！
Wekeni silaha chini nasema. Kadhaa ikabidi watawanyike.
啊，跑啊！
Ongo, ondoka. Sawa. Jamaa akataka kuvunga najua, akamzungusha. Angalia. Ya kwanza akaioga, babako anazikataa. Akatokea chali mmoja anamuita Solai. Yeye ana matusi huyu jamaa. Moja. Anajampa huyo. Hello. Ha, dakika chache ni nyingi mno ambazo ni nne. Watu kwa hili mtu mbili. Sasa dogo yuko wapi? Gogo, huyu hapa. Tuondoke. Wameshakinukisha mzee. Oho.
Saa ngapi sasa majopo ya watu kadhaa, majeshi yasitoke yakiwa yamejazana ndani ya gari.
给我。
Sasa kumbuka walikuwa wanatakiwa kufika hapa na kweli walifanikiwa kufika mapema tu.
我师傅在。
Wakamkuta mzee mkubwa Meng Chango ambaye ndiye alimwacha hapa kwa ajili ya kuweza kuwalinda wenzake na kuwaongoza katika mazuri.
走，收拾东西，
走。
哎，收拾什么呀？
跟你们走啊！
Sasa wanataka kujua kwa nini mmerudi mapema hivi?
不是来接我们的。
我们这次回来有特殊的人。
Wanasema kuna kitu ambacho tumekirudia, tunatakiwa tuweze kukifanya kwa sasa. Ilibidi kutoka nje. Ile compass ambayo ina tape recorder, basi ndio iliyofanya wao warudi hapa.
嘿，
我把你的狗蛋喂的咋样啊？
Kumbe bwana mdogo Gogo alichukua ile compass ambayo wanajuaga Simisao yalishatupaga, kumbe dogo alikuja kuhifadhi hapa. Wanamuuliza iko wapi?
搁哪儿了？
Anasema iko pale kwenye ule mti. Kwenye hiyo kichaka hiyo ya juu hiyo. Ndio mahala ambako nilitunza. Sasa akiangalia amepandaje sasa? Tulipandaje?
怎么弄上去的？
Akakumbuka jinsi alivyofanya, alimwagiza kumbu nyani ambaye asamwambia basi nyani yako apande huko juu kwa sababu nilimtumaga katunzi hicho kitu huko juu ambacho kinatakiwa.
走，我看来
好，大耳朵，你看我揍你不？
Ngoja hamna shida. Mwanankende.
我下啊！
Chapu.
别气了，赶紧让大耳。
Mtume basi nyani wako aende huko juu aise.
快点上去！
Sasa Kibonge ikabidi amtume nyani wake kweli. Anapanda huko juu kwenda ukileta kitu ambacho kinahitajika. Wanasubiri. Nyana na akili kama binadamu. Sasa akakumba ishatunzaga vitu viwili. Kuna compass alafu kuna kitu fulani kama kibanio cha nywele cha mtoto wa kike. Anasema ni hiki.
这不是阴毡子吗？
Jamani, kibanio mbona niletaga zawadi kwa Chenya?
就把丢了，他怎么在这？
Kimekuwaje kufika huko?
不是这个，是一个圆。
Anamwambia tafadhali sio hicho. Mwambie nyani akalete kile ambacho kina mzunguko.
那个是那个，我让你
Mkumbushe basi kitu ambacho nilimwambia akakitunza nyani.
大耳朵，圆的。
Oya, kalete kitu nyingine huko huko juu. Babako akaenda tena. Ana akili kama binadamu eti. Akapaa. Sasa anakwenda kutoa hiyo compass. Yeye ndo alitunzaga hapa, aliagizwa kwa kuleta. Taratibu kabisa na ipromosha. Akarudi nayo chini. Yes.
这大耳朵真能耐啊！
Akasema asante sana.
行啊，大耳朵。
就是这个。
Kitu ndo hiki hapa, nakabidhiwa kijana ambaye ni Solai.
啊！
Sasa kufunua pale ndani. Tape recorder ipo.
大耳朵可不是汉奸。
Akasema basi hamna shida. Hiki ndio tunakihitaji.
你真棒！
Tunashukuruni kwa msaada wenu.
这东西拿到了，
Ikabidi waingie ndani sasa.
大耳朵，
不能师叔等着急了。
Kabla safari haijaanza tena kwenda kujumuika na wenzao.
切都，你想知道我们是怎么出生的吗？
想知道，快说说。
师姑送你了。
先用绳子吊上去，再掉下来，跟着龙大哥他们可比这儿好玩多。
谢谢。
Sasa hapa kila mmoja kumbuka na mnyama wake. Kibonge ana njiwa wake, ana nyani, alafu bwana mdogo Gogo yeye anamheshimu sana yule njiwa wake, ni njiwa mwenye akili kuliko chochote kile.
那我呀，他要不去，
Anasema jamaa, na mimi nilikuwa naomba tuambatane pamoja ambako mlikokuwa mnaelekea.
啊！
这次鬼子在
Kasema hapana, hata huyu hataondoka na sisi tena kwa sababu tumemfikisha. Jamani, si tulikula kiapo kabisa, mimi tusaidiane kupata kompas afu tuambatane pamoja.
狗啊，听话，都人家
Kabidi amuite kijana Gogo. Najua tulikubaliana kwa mimi na wewe popote nilipo basi utakuwepo. Lakini hili jambo kidogo ni gumu, nitakufuata. Kasema hamna, ni utani huo.
啊，哭什么苦啊？都是八路了，人家师叔不是了八路，听，知道吗？
Usiwe mbishi mbishi. Kumbuka wewe ni mwanajeshi, wewe ni soja. Kwa hiyo pasi kubishana kamanda wako, sawa kamanda?
你就别去了。你这一走，家里没人陪我玩，我心里不。
Lakini hata mimi kweli nikikapa na boleka natamani kweli kuongozana nyie.
过来接我们。
Kasema lakini sasa umenifanyia mchezo ambao ni wa kuchitiana eti kaka.
等我们把凤姑啊，
Simisao au Konkoe anataka kumwacha Konkoe katika maeneo haya ili kusudi endelee kubaki na wenzake. Maana njia wanayoitumia ni njia moja hatari sana. Usiku wa manane kama kawaida, ngome kuu na geti kubwa la Wajapani ambao wanalifanyia ulinzi, basi walijikuta wanaanza kupungua moja moja baada ya mwingine. Wananing'inizwa, kumbe ni wazee wa kazi wanapita wanasepa. Simisao sambamba na kamanda ambaye wanaita Solai. Yes, ni gwaride la hapa na pale, huku na kule. Majeshi yanazidi kupishana tu katika ile lile anasema ni ngome kubwa, yani ni ile lango kuu ambalo linalopitisha wageni kuingiza na kutoa. Sasa wajajua baba zako hapa amekupigia hizo vazi za Kijapani mzee, hapana mchezo. Walivonasa kutano utadhani wale mijusi wanakula nao sahani moja bila kujua. Hatimaye walishafanikiwa kuondoka na sasa wanakuja kukutana na wenzao. Sasa ile tape recorder anajaribu kuifanyia uchunguzi kama bado ni nzima au ndo ishapoteza kazi yake, yani haina kazi tena.
我们侯
Sasa jamaa wangu, hivi vitu kwake ni vigeni kabisa. Yani vitu kama hivi kwake anaona kama vile ni mapicha picha tu.
这大功了。
哎，不是我，是那小家伙。
是啊，你跟狗娃
Sasa namwambia kijana kwamba kwa sababu tumepata hichi kitu au ufumbuzi wa tatizo la Chenshei linaweza
用处啊。
用毒
likafanikiwa pale tutakapompata profesa ambaye tunamhitaji kuwa naye.
战义军
Ni jambo moja zuri sana.
起，况且他们针对的还是咱们普通的百姓。
Kwa sasa hatuna muda wa kupoteza, tunahitaji kuendelea na safari yetu.
气吗？
对，确切的说，
Anawaambia na hakika kwamba huyu mtu ambaye tunamzungumzia atakapokuwa na sisi matibabu yatapatikana ya moja kwa moja.
一种生设这个的目的
Yeye anamwambia usiwe na wasiwasi, profesa huyu ni muhimu sana.
效果。
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuchanganya kemikali na kuweza kuzitegua zaidi ya yeye katika hili taifa letu.
想到
Kwa na imani kupitia tape recorder atajua watu waitumia makemiko yetu kuchanganya kupata ile sumu ya kuadhuru wale watu.
有了这个法，我说这次战海立了个大
Kwa hiyo tutaweza kupata matibabu ya moja kwa moja.
师叔，凤姑咋样了？
功。
Anamuita Mheshimiwa Sumsum. Safari yetu taanza saa ngapi?
就像你说的，现在浑身，
Itakuwa bora zaidi kama tutaanza kutembea usiku.
你去看看。
Kwa hiyo jaribu kuandaa. Unaambiwa kwamba ndani binti wakati amepumzika, ili ujue sumu ni hatari. Muda unapofika binti huwashwa, vidonda vinachomoza.
我帮你脑。
Yaani anakuwa kama vile mtu ambaye kidogo anachanganyikiwa, mtu ambaye ana kichaa cha mbwa kile. Ndio hali halisi. Na ndicho waka kinamsumbua pia Simisao. Ila yeye kinamsaidia sana pombe kali kujimwagia kwenye vidonda hivyo. Jamaa akacheki kweli ana pombe yake, sasa anakwenda kuimwaga pale. Na pombe inapopenya mzee. Hello. Binti alipiga ukunga mzee. Jamaa akamsukuma.
战海，
凤姑熏的毒气跟我差不多。
Hii ndio dawa ya pekee yake yenye kuweza kutuliza maumivu. Maskini binti anateseka.
你胡扯！
Unamwagia bonge mapombe makali kiasi hicho, ujue kama unaweza kumvunja mkono.
就要这个劲。
Ambia funga mdomo wako.
我刚回保定的时候，
Usione kama vile mimi ni adui yake.
差点命都，那就这么一杀，
Mimi ni mtu wa msaada. Kumbuka tatizo linalomsumbua ndio tatizo ambalo lipo katika mwili wangu, na hichi ndio kitu ambacho kinanisaidia.
身。
芳儿，你觉得现在怎么样？
Wanamuuliza binti, vipi unajisikiaje?
不觉得。
Anasema maumivu yanapungua.
傻丫头，那是疼把痒给遮住了。你，哎呀，
Mimi najua tu namtetea mpuzi. Ambia nyamaza wewe, sio hivyo. Binti akaomba pombe apige kabisa kwa sababu kumbuke hii chemical inamzidi iko ndani ya tumbo lake, yani mwilini imesambaa, sio mchezo. Kwa hiyo inatokeza juu kwa juu, inafumua vidonda. Binti kapiga pombe kwa kasi na hajawahi kunywaga pombe hata siku moja. Hello.
给他擦，
Ogopa sana.
往痒的地儿擦，拿着，往痒的地儿擦。不是，我这，
行了，我自个儿来。你们都出去吧。
Binti aliomba achiwe kabisa kibuyu pale.
咱们都
Hao anapozea maumivu mazito ambayo yanazidi kumsumbua. Hatimaye basi hao watu ilibidi watoke. Inaliomba kubaki peke yake pale ndani. Maumivu ambayo anayahisi anajua mwenyewe. Songwa inamuumiza sana kuona binti jinsi ambavyo anavyouguza maumivu peke yake na anavyompenda. Hey, anasema pole sana. Cheya. Binti alizidi kujipiga ile pombe mzee kwenye vile vidonda. Kumbuka tu ni episode ya 36 katika chombo babu kubwa hii ambayo inaitwa My Father is Hero ikiwa inazidi kusambaa.
我这身上也没好利索，要不咱们赶紧去找八路军郎中吧。
好吧，不能再耽误了，马上动身。
行，那我去牵马。
嗯。
Basi siku ya leo tukitoka katika ule upande, leo naambiwa kwamba kuna profesa mmoja amekamatwa. Profesa huyu analetwa moja kwa moja katika ngome ya Wajapan, na yeye ni Mchina na ni mtu ambaye alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu, hapana mchezo. Yes. Analetwa amefunikwa nguo nyeusi, ahakikisha kwamba asijue anakokwenda na wapi ambako analetwa. Yes, wakati amesubiriwa na Obango sambamba kabisa na Damango. Mheshimiwa mwenyewe huyu hapa.
欧阳教授，
Hakuna dokta mwenye uwezo wa kuvumbua kemiko na kuweza kuleta matibabu katika zile kemiko zaidi ya huyu. Ni Mchina.
混蛋！
Maka washa kwanza makofi hao.
这也是我们中国的。
Nawezaje kumleta mheshimiwa amemfunika linguo jeusi chafu mnamharibia nywele zake?
欧阳教授，
Karibu mheshimiwa, karibu ndani.
请。
Wanamhitaji kwa udi na uvumba, kivyovyote vile wanamhitaji sana huyu mheshimiwa. Sasa leo analetwa kwa kutekwa, unadhani itakuwaje? Twende sambamba.
哎，
Wanamuita Profesa Wea Jongo.
在下是击鼓米郎，这位是大理
Tukuondoe wasiwasi tu, mimi ni kamanda bwana Domongo na kijana wangu anaitwa Sheng Chang au Obango.
教授的组织是
Kwa hiyo tunakukaribisha hapa katika mazungumzo ya amani.
安排了。
Hatuna shida nayo kufanyia mabaya. Karibu kwanza tupate chakula mheshimiwa. Cheki wanavyombembeleza. Wanajua ni mtu mwenye thamani kubwa sana katika upande wa maisha yao au katika shughuli zao ambazo wanahitaji kuzikamilisha wakiwepo hapa China.
教授，请您友善的，而且我们对待整个中国都是亲
Wanamwambia usihisi kuwa labda tumekuwekea sumu ndani ya hivyo vyakula, hapana.
就中
Chakula hichi kumbuka tutashare sambamba. Tukiwa tuna maana tu ya kwamba wewe ni mtu wa karibu yetu ambaye tunatakiwa kushirikiana katika mambo mazuri kabisa ya kujenga.
远。
Tazama jinsi ambavyo unavyoweza kumhudumia profesa. Anamuita Profesa Wea Jongo.
人，也是山东人，他当年周游列国，把他的精神财富无偿的贡献出来，
Labda tu tukukumbushe kwamba unatakiwa kuwa mtu mwenye uhuru na kusema kila ambacho unachokihitaji.
已经达到
Kwa maana upo mikono salama.
过来，
Na tunahitaji tu ushirikiano wewe wa kitu kidogo tu, kwa maana tunajua wewe ni daktari mzuri tu.
把你多年研究的
Nasi tunahitaji ufumbuzi tu
造福界。
wa kitu kidogo ambacho tutakachokiomba kwa upande wako. Wanamuomba cheers, wanywe pamoja, wale naye pamoja, lakini anaonekana kabisa kwamba kutoshirikiana hawa watu. Kapiga kile kikombe chini. Aise, hiyo ni sehemu ya 36 katika picha bomba kabisa inaitwa My Father is Hero, ikiwa inazidi kuletwa kwa hisani nzuri kabisa na DJ Shizo pasipo shaka. Ila tu nikukaribishe sambamba. Episode ya 37 inakujia hivi punde, wala usiwe na wasiwasi wala usiondoke. Kigongo bado kinatiririka. Profesa anaitwa Profesa Weng Jongho. Kumbuka wa China ndio alikuwa anamhitaji sana wenyewe ili kusudi kumpata, yani aweze kwenda kumtibia binti ambaye anaitwa Chengya, sambamba na kijana Simisao. Hakuna mtu mwenye kuweza kuitimia ile chemical kuiondoa mwilini zaidi ya akili ya huyu profesa ambaye wanamuita Weng Jongho, na yeye kakamatwa na wazee wakubwa. Wanadhani itakuwa vipi? Hamna mwenye kujua. Usikose episode ya 37 na ileta kwa hisani kubwa kabisa Next Level Burudani. Sisi hapa ni kufukuza upepo kiburudani zaidi. Bye bye.